Choir sing and I say to myself, it's good that I'm here. And the men are doing very well today.
Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, watu wa Mungu, hamjambo?
Hatujambo.
Mwazima
kabisa. Na wewe?
Shukuru mimi pia sana. Tumshukuru Mungu pamoja kwa siku hii njema ambayo ametujalia na kwa kuonyesha kwamba tunakubali kuendelea kuwa wafuasi wa Yesu. Kwa furaha na shangwe tumtolee Mungu sadaka hii takatifu. We understand at all times that when we come to Mass, we come in the presence of our holy God. We know that we struggle with holiness. And so we humble ourselves and ask for God's forgiveness and the strength of a new beginning. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Na kutufanya watoto wako. Utusikilize kwa wema sisi watoto wa upendo wako. Tunakuomba ili wote wanaomwamini Kristo wapewe uhuru wa kweli na urithi wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Wakristo wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu.
Iende mbele. Wakristo wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele.
iende mbele, iende mbele, Watawa wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele,
Watawa wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele.
iende mbele, iende mbele, Vijana wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele,
Vijana wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele.
iende mbele, iende mbele, Watoto wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele,
Watawa wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele.
iende mbele, iende mbele, Mapadre wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele,
Mapadre wote tusimame,
tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele, Injili iende mbele, Injili ya Yesu, Injili iende mbele.
iende mbele, iende mbele,
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Nani kati ya wanadamu aweza kujua mashauri ya Mungu au kutafakari atakayo Bwana? Kwani mawazo ya wenye kufa yana woga, na fikira zetu zina hatari. Maana mwili uharibikao huilemea roho, na hema ya udongo hukandamiza akili yenye kujaa mawazo. Ni vigumu kwetu kuyapambanua mambo ya duniani, na ni kazi ngumu kuyaona yaliyo mikononi mwetu. Basi yale yaliyo mbinguni, nani atakayachunguza? Nani anaweza kuyajua mashauri yako? Isipokuwa wewe ulimpa hekima na kupepelekea roho yako takatifu kutoka juu. Ndivyo Yalivyonyooshwa mapito ya walio juu ya nchi, nao wanadamu walifundishwa mambo yanayokupendeza. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi.
Wewe Bwana umekuwa
makao yetu toka kizazi hata kizazi. Unamrudisha mtu mavumbini, ukisema, rudini enyi wanadamu, maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana iliyopita, kama kesha la usiku. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Unawaondoa wakawa kama usingizi asubuhi, kama majani yanayotokomea. Asubuhi yana maua na kuwa mabichi, jioni yanafifia na kukauka. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Utufundishe kuzihesabu siku zetu vyema, tujipate moyo mwenye hekima. Urudi, e Bwana, mpaka lini? Uwahurumie watumishi wako. Wewe Bwana umekuwa makao Shangilia na kufurahi siku zetu zote. Uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Kazi ya mikono yetu istawishe, kazi ya mikono yetu uimarishe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Filemoni. Mpendwa, mimi Paulo mzee na sasa nikiwa nimefungwa gerezani kwa ajili ya Yesu Kristo, ninakusihi kwa ajili ya mwanangu Onesimo niliye mzaa nikiwa kifungoni. Namrudisha kwako, umpokee kama kwamba ni moyo wangu. Ningalipenda akae kwangu na kunitumikia badala yako kwa muda wa kufungwa kwangu kwa ajili ya Injili. Lakini pasipo ukubali wako ni sikutaka kufanya kitu, kusudi tendo lako njema lifanyike kwa hiari bila shurti. Labda kwa sababu hii alitengana nawe kwa kitambo, ili umpokee kwa daima, si kama mtumwa tena, bali zaidi ya mtumwa, yani kama ndugu mpendwa. Kwa namna ya pekee kwangu mimi ni ndugu, lakini bila shaka kwako ni zaidi, yani yote katika mwili na katika Bwana. Basi ukinijali mimi kama mwenzio, umpokee yeye kama mimi. Neno la Bwana. Simameni kwa shangilio. Umwangazie mtumishi wako uso wako, e Bwana, na unifundishe kanuni zako. Haleluya.
The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, Lord. Great crowds were traveling with Jesus, and he turned and addressed them. If anyone comes to me without hating his father and mother, wife and children, brothers and sisters, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. Which of you, wishing to construct a tower, does not first sit down and calculate the cost to see if there is enough for its completion? Otherwise, after laying the foundation and finding himself unable to finish the work, the onlookers should laugh at him and say, "This one began to build but did not have the resources to finish." Or what king marching into battle would not first sit down and decide whether with 10,000 troops he can successfully oppose another king advancing upon him with 20,000 troops? But if not, while he is still far away, he will send a delegation to ask for peace terms. In the same way, any one of you who does not renounce all his possessions cannot be my disciple. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Beloved people of God, there are some things, certain things that from the beginning they look so easy. But when we try, we find that it is hard. Certain things look like, oh, this is just a walk in the park. But when we try it, we find, oh, it was so hard. I remember a time when I was living in a place near very beautiful mountains. And one of our outstations was up on the hills. They were all rocky hills. And for us to go to the church there, we needed to take 2 hours of trekking. And no car can go there, no bicycle can go there because they are all rocks. We only go through the small paths, meandering around the rocks, sometimes crawling to go there. But the first time I went to that church, I was really shocked, pleasantly shocked, because I found a big church built in blocks, cement blocks. And I asked myself, where did they get the cement from and how did they get it up here? How about the sand? And when I asked the question, I was told that the faithful people of God, wanting to have a church, they all carried bags on their heads, on their shoulders, bags of cement, and they built that church to completion. What a sacrifice. And I was not able to go there for every Sunday Mass. In fact, because at that time we had 23 churches and I was all by myself. What I used to do, I used to go 6 times in a year to that place. And when I go there, I spend a night and I do anything that is doable. All the infant baptisms, all the confessions, all the weddings, anything that I could do, I could do that time. But I'm remembering this place because one time a friend of mine came and he said, "You see those beautiful mountains, they are so nice. I want us to go this evening so that we can do our evening prayer up there."
And I said, oh, that's fine. We'll go and pray. Right on the mountain. So in the evening, we started going with my friend, carrying our books for prayer. And we had walked for 30 minutes, and I heard my friend panting. When I looked at him, he was sweating. And I said, are you okay? He said, you know what? Let's go slowly, let's go slowly. So we went a little bit slower, but he wasn't looking good. After some time, he just sat down and he said to me, I'm tired. Then he started vomiting. And then I sat down with him. And he told me, you go on and do your prayer up there. I'll pray from here. And I told him, no, it was because of you I was going, so we pray here. It looks so easy, but when you start going, you realize that it's not that easy. Even as children, when we are told the stories of Jesus, they look so easy, so attractive. Yes, I want to be a disciple. Yes, I want to do it. But as we begin to grow up, we realize that there are certain things that become harder. We realize that there is a cost for being a disciple. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Because when you hear the choir sing so well, you say, oh, I'll join the choir. And there are many who have joined but have also left, not so? Because when they started realizing that, oh, the good singing comes with the commitment, with a lot of practice, they gave up. Being disciples of Jesus put on us certain demands that are not easy because they touch our lives, they touch our families, they touch the things we rely on for living, our wealth, our possessions. But then he says that if we cannot renounce these possessions, we cannot be his disciples. And how then? How then do we proceed? How do we interpret what Jesus is telling us today? How do I renounce the very things that help me to support my family and all those who depend upon me? How do I renounce them? And a younger person may be asking, how do I renounce my computer games? I saw the other people happy with it. I want to get one. And my parents say no. So, for us to know what we need to do with these conflicts between our faith and what we want to do, that always becomes complicated, we need the wisdom that comes from God. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Because in the second reading, we have been told of the conflict that there is between the body and the spirit. No, that came in the first reading. That the body, which we know that one day will decompose and turn to dust, direct us, has the power to direct us. But also the spirit, which will live eternally, has the power to direct us. And certain times they both are in conflict. Now, the body directing us is not always bad.
Because if I feel thirsty, the body is talking to me. If I don't take water, it means I'm going to lose more and more fluid and I'm not going to survive. So the body talks to me, take more water, take more food. So it's good we listen to the body. But up to what extent? We need the wisdom of God to help us. Tumsifu Yesu Kristo. Because the Spirit too has something good to tell us. So then we discover that it is about the freedom of heart. Jesus is talking about the freedom of heart. The freedom of heart where we can know where to draw our lines. And from every generation to another generation, we have had good examples of disciples of Jesus who have shown how to be disciples, how they carry their crosses, how they renounce the attachment to the things they possess, how even to be slaves. So let's take the example of St. Francis. Acha nitoke hapo. One of you come, please. Yeah. Whoever is first to stand, come. They don't want to offend each other, so they're having a short meeting. One of you come here, please. Oh, interesting. They say, let's throw the lot. So the curse fell on him. Good, thank you. Wow, that's interesting. Yeah? That they don't want to hurt each other. One has to go, so which one? Let's leave it to the Holy Spirit. They did like the apostles. And they did like this. So why I call you is that whatever they are wearing, look at this. There is something here. We might think it's just to cover him for cold, but it has another purpose. Eh? Because when St. Francis of Assisi had an experience with the Christ and he wanted to be a disciple of Christ, his parents were opposed, particularly his dad. And his dad said, look, I am a successful businessman. He was selling clothes, textile. And he said, I'm a very successful businessman, and I want you to take this business up, okay, when I cannot do. This is all yours. So if you want to follow these ways you are talking about Christ, it means you are losing all this. And the young Francis was just in his early 20s. He said, no. He said, no, I don't want that. I just want to be a disciple of Jesus. I don't want to run these businesses. I want to identify with the poor people that I'm seeing around. I'm unhappy with the riches. So the father threatened him a lot and a lot. The boy did not change his mind. Then he locked him in a little room in the house, little prison, the size of a toilet. And anytime he went there to see whether he was crying and ready to repent, to say, no, Dad, I'm sorry. He went there and found the little boy kneeling down praying. So this man was very disturbed. What will I do with this young man? He's even disobeying the parents. Because of who?
Christ.
Because of Christ. But you know, he had had a very, very deep experience with the Lord. Because someone had spoken to him. Christ had spoken to him. He had gone into the church to pray. He was just praying, looking at the crucifix like we all do. And the crucifix spoke to him.
Christ spoke to him. So this experience that he doesn't want to deny is far important than other things. Whether they come from self, whether they come from family, that's why he was resisting. So the dad said, now I'm done with this boy. So he said, I'm going to denounce him publicly. Maybe to shame him, he might change his mind. So he put him up in the square, public square, and say, look, if you do not accept what I'm telling you today, you will not be my son at all. I'll denounce you. And the young Francis said, if you do not allow me to be the disciple of Jesus that I want, I denounce you too. The cost of discipleship. So what did he do? He even removed his clothes and threw them at his dad and walked away naked, denouncing all possessions. But later on, we know how the Franciscans wear those, they look like just like this, but it's brown, no? Yeah. Later on, he made that as his cloth. And it was made of very thick material so that it could be for him in the time of call, okay, will protect him. But it was also very rough, very rough to the skin, but he didn't mind that. He didn't mind that. He wanted to do anything for Christ. In fact, we know that he used to throw himself in the thorns, roses, so that he would wound himself and suffer a bit like Christ. And he threw himself in the thorns so many times that one time the Lord changed everything. He removed all the thorns from the roses. Have you ever seen roses without thorns? If you go to Assisi, you'll see them. Because the Lord removed the thorns to spare him from the pain. But he still wanted that pain, because we know that Francis then said to the Lord many years after that, please, I just want to feel how you felt while you were in your passion dying on the cross. I want to experience that pain as well. And for that, before he could die, he suffered, he received the what? The stigmas, stigmata, the wounds of the very wounds of Jesus, here, in the hands and in the feet. And we don't have many people who have received those kind of things, but the Lord does it to remind us. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
The cost of discipleship. Now, why did I even bring him here? He's wondering. The reason why I brought him is because of this. So when Francis became what he became, a radical disciple of Jesus, he had this. And when he walked around, he had nothing to live on except for people to dash him something, no? Begging around. So people would put something here, some coins in this. And all the brothers that were with him, that's how they move around. Whatever they receive here is not only theirs, they share it with the poor, because theirs was the concern for the poor. Why should we be all so rich and yet still other people have no dignity at all? For them, they said, Jesus will not love this. And that's why they became so radical. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
So there is a way we draw a line. Even though he rejected everything, he still needed something to live on, not so? But as long as it's not for his own self alone, then it becomes for God. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Now we know we can't forget because we remember this. So there is, for us, I am kind of hearing that Jesus is telling us, yes, you are all my disciples because you love me, because you follow me. Our coming to the church is following Christ.
We are his disciples. But what we should tell ourselves that is that there is always room to grow in discipleship. There is always room to grow. Let me not tell myself that I've done it all. Now I'm okay. No. There is always room to grow. Look at Onesimus. He had been a slave before. And Paul is now in prison. Why? Because of Christ. Now, have I been in prison because of Christ? Maybe not. So there is room for me to grow. And Paul says to Onesimus, you go back to the master that you are serving before. Go and serve him. Who wants to be a slave? But then Paul has written this letter to Philemon saying, I'm sending you this young man to help you in your work, but please treat him like a brother. No? Because for Paul, he sees no slave, no? There's no master and slave in the understanding of Paul. Just like it is in the understanding of Jesus Christ. There's no master, there is no slave. Jesus Christ is our master. Jesus Christ is our slave as well, not so. The master-slave. So, our freedom of heart to accept that really any form of suffering is part of our human experience and it's good. Back to what we were saying last week. But I have our mothers here. I want one of them to tell us, why is it that when we are born, no, not why. What is the importance of a child crying after birth? Like if you had a baby and that baby didn't cry at all after birth, how will that affect you? Mmoja anijibu tafadhali. Nani yuko tayari kuongea? Ni nini umuhimu wa mtoto kulia anapozaliwa? Nani anataka kujibu? Wapi? Hapa. Tuambie tafadhali. Wapi hiyo microphone? Potea. Tuambie tafadhali.
Ndiyo roho ipige na apate kupumua.
Pigie makofi. It's not because you didn't know that I asked, eh? But it's for us to hear it again. She says, if the child doesn't cry, the child cannot breathe. Because all along, the child has been breathing through the placenta that is supplying oxygen. Now the child has to cry so that the lungs will open. The fluids that are filling the lungs will come out, and the child can independently breathe. And say, ndio roho ipate kupiga. So the heart is also receiving the supply of oxygen. The heart is also activated to work. So, see how beautiful that cry becomes. No, but the child cries in pain, no? But the child becomes alive. So let us think, I'm talking of our young adults. Let us think of all those moments we have locked ourselves in the room and cried and think that everything is falling apart. Do you know it's also good for us? No? If only we let it be centered in where is God in this? Where is God in all this? What is God telling me? When I make that my prayer, I may get the wisdom of God given to me to understand what good will come out of that. Because there is always good. It is not only with happy moments that we learn, that we grow. There is always some good. Tumsifu Yesu Kristo. Even the giraffe, when the giraffe give birth, I understand they give birth standing up, and it's very important because that baby giraffe has to fall down so that the heart will be activated as well. Yeah? So there is pain, but there is a lot of good that comes from it. Now, there was a gift from Mama here. Now, this one comes from the place of St. Francis. So this cost of discipleship, this week, what we'll be reflecting upon, to ask ourselves, suffering, we suffer all the time. In my suffering, do I also suffer for Christ? Okay? If I do, then I say, well, I'm growing in discipleship. I'm growing in discipleship. We can never grow and say it's over. No, it's ongoing every time, every time. But not to stop at that, because we might misunderstand Jesus. That the Mass we celebrate is not only the dying of Christ, there is also the resurrection. The resurrection. He is aiming at the good that comes from all our troubles, all our struggles. Not just to say, yes, because we are Christians, we'll continue to suffer like that. No. Look at Francis again. Look at him knowing how to have and not to get attached to it. To have and not to get attached to it. And never to minimize any ministry that you have been given in the church, because it looks so easy, but it is difficult. Sindio? It looks so easy, it is difficult. I was with the CWA members, and we were talking about their early days in marriage, and one of them gave us a story. She said that her younger brother shocked her. Because when she said, I finally found a husband, the younger brother said, unajua ukiolewa ni mimi nitabaki hapa tu, si ndio? Mimi nitabaki hapa tu, lakini wewe angalia vizuri ujue kama wakati unaenda sokoni unaona unataka kununua viazi, kuna magunia ya viazi, si ndio? Alafu unaangalia, unafungua, unaangalia, sichukui hii, unaangalia, sichukui hii, alafu unasema nataka hili gunia, si ndio? Huyo ni mdogo wake anamwambia, akamwambia wakati umechagua gunia lako, usikuje siku nyingine uniambia ulipata viazi mbaya. Akamwambia kaa na gunia. Sasa huyu mama alikuwa anaambia wamama wengine, anasema mimi nimekaa na gunia yangu. I don't know why I speak like that, but it says that everything that looks so easy, we give another look at it. It may be difficult. So, in other words, don't rush. Ndio? Don't rush. Tumsifu Yesu Kristo. Nasi tumuombe Mungu katika wiki hili kwamba tuzidi kukubali kuwa wafuasi wa Yesu, tukubali yote ambayo tutakabiliana nayo ikiwa yatatujenga kwa imani. Amina.
Tusimame tukiri imani yetu kwa Mungu mmoja. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akawafanya Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapata mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tujongee mbele ya Mungu wetu anayetupenda na kutujali. Tulete sala zetu na sala za wapendwa wetu.
Tuombe. Kukufuata kunadai nguvu zetu zote, kwa hiyo twamwambia kujipima tunaposikia sauti ya mwito wako. Uwasaidie wale waliowaita kutambua sauti yako na uwape nguvu ya kuifuata. E Bwana,
Bwana, twakuomba
uwaimarishe waliowaita katika utumishi waliokabidhiwa. E Bwana, uwaimarishe watu wa ndoa na uwaongezee kutunza amani, maelewano na umoja katika familia zao. E Bwana, uwaongoze vijana wetu wajali udhumifu wa maisha ya ndoa, waache mitindo wa ndoa za majaribio. E Bwana, uwapokee waumini wote marehemu waliojitahidi kuishi vizuri maisha yao ya ndoa. E Bwana.
Roho Mtakatifu wa Mungu anaishi mioyoni mwetu, anayetujua zaidi, apate kutuombea katika nafasi hii tunayompa, tukinyamaza kimya. Ili pia tufaidike na sala za Mama wa Mungu, tusali kwa pamoja. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Kaniumba kwa mfano wake kuliko viumbe vingine, na sasa nikatoe shukrani. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Vyote nilivyo navyo ni vyake, nimrudishie kwa mapendo, na sasa nikatoe shukrani. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Mema mengi amenijalia ya mbinguni na duniani, na sasa nikatoe shukrani. Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza. Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, Mungu wangu, Mungu wangu, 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 kwa kuniumba hadi nikapendeza.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa zawadi hii tuitukuze adhama yako inayotakiwa, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganishwe katika nia moja ya uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba wa rehema na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na mkombozi wetu. Yeye daima aliwaonea huruma walio wadogo na maskini, wagonjwa na wenye dhambi, akawa jirani kwa wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo aliutangazia ulimwengu kwamba wewe ni Baba, nawe unawatunza wanao wote. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu na kukuhimidi, na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Ee Mungu, kweli umtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayependa wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao kweli yumbarikiwa yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake, naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye usiku uliotanguliwa kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, Akitoa kikombe alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso ya kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, tujalie tuhesabiwe sasa na mpaka hata siku ya milele miongoni mwa viungo vya wanao ambao tunashiriki mwili na damu yake. E Bwana, uwe radhi kuiongoza kanisa lako kwenye utimilifu wa imani na mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo, askofu wetu Richard, maaskofu wote, mapadri na mashemasi na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Fumbua macho yetu ili tuyaone mahitaji ya ndugu zetu, uchochee ndani yetu maneno na matendo ya kuwafariji wale wasumbukao na walioelemewa na mizigo. Utufanye tuwatumikie kwa dhati, tukifuata mfano wa Kristo na amri yake. Kanisa lako liwe ushuhuda hai wa kweli na uhuru, wa amani na haki, ili watu wote wapate matumaini mapya. Wakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Wapokee, wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na wajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha maliza maisha yetu hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu, Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Tusali sasa tukitumia maneno yatokayo kinywani mwa Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Tupe amani.
Bwana tupe amani.
Tupe amani.
Bwana tupe amani. Bwana tupe amani. Bwana tupe amani. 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 Bwana tupe faraja. Bwana tupe faraja. Bwana tupe faraja. Bwana tupe faraja. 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 Bwana tupe hekima. Bwana tupe hekima. Bwana tupe hekima. Bwana tupe hekima. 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 Hekima.
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, asema Bwana. Anifuataye mimi hatatembea gizani, bali atakuwa na mwanga wa uzima. Tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, Yesu Kristo mkarimu, Yesu Kristo mwenye huruma. Huyu ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu.
Na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Kuna maisha ukiwa naye, anapokuwepo hana mpinzani. Jipendekeze unahangaike. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Kwa magonjwa yako ndiye tabibu, anajua yote magonjwa yako. Ongozana naye utapona. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Yesu initakase, mwili wa Kristo, damu ya Kristo unitakase, maji ya ubavu ya Kristo nioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Ee, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwa
Sifa zako niimbe pamoja na watakatifu wako milele. Amina.
Tusimame kwa wimbo wa shukrani.
Tazameni nyota ya asubuhi inang'aa ikayapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi inang'aa ikayapendeza. Nyota hiyo Mama Maria ndio
Tuombe. Ee Bwana, umewalisha waumini wako kwa kuwatia uzima kwenye meza ya neno lako na ya sakramenti ya mbinguni. Uwajalie ili kwa vipaji hivyo bora vya mwanao mpendwa wastahili kushirikishwa daima uzima wake, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Good afternoon, Church. I'll be reading you the announcement. Today is September 7th, 23rd Sunday in Ordinary Time. Thank you, Father, for the beautiful message you had for us. And thank you for Saint Benedict for leading us, for animating the Mass. We also thank the choir for the beautiful singing and everyone else for coming. Thank you. At this time, I would like to welcome any visitors. If you're here for the first time, kindly stand up and tell us your name and where you come from. If you're here for the first time. Kama uko hapa mara ya kwanza, unaweza simama utuambie jina na kule umetoka. Okay, we have one of there.
God is good. All the time. And all the time. God is good. Allow me to start by saying to you people that you are at the right place, at the right time, and doing the right thing. Pongezi sana. Kwangu ni pongezi na nasikia niko na furaha tele kuwa nanyi, nikiwa ni mmoja wa Wakatoliki, ubatizo mwaka wa 58, na ni wakati Mzungu ndio alikuwa anatawala kwa hii kanisa letu.
Na mi naona kama alinidanganya mimi mwenyewe. Nikamfuata, nikakataa kufuata baba yangu, ambapo nilikuwa nafikiria nitafuata, sababu aliniambia niwe na bibi moja. Baba yangu alikuwa na wanne. Hiyo ni ukweli. Alafu tukaendelea, ikafika kiwango ingine akasema north, south, east, west, nyumbani ni nyumbani. Akaenda. Wakati wa kuenda, ile kitabu alikuwa ameniletea inaitwa Bible akaisahau. Sasa mimi baadaye nikamfuata, nikaja pahali inaitwa Gladview Kasarani Mzuri. Huko anafunga kanisa. Nikienda kanisa naona ile ngozi yao, nikihesabu ngozi yangu tunafika watu watano. Sasa mimi nasema kama alifanya hivyo na hapa ndio kwao, mimi nikasema ile Kisugu nitaiongea. North, South, East, West, mimi narudi nyumbani. Kuna mtu anaitwa Kasogo anataka escort pia. Sasa wakati umefika, dada yangu akaniambia kuja uone kuna wengine kama wewe, akanilete hapa karibu na mimi ni mama yangu anaitwa Wajiu. Sasa ni furaha tele kuwa na nyinyi na niseme pongezi, na sina ile kitabu aliwacha kwa sisi, maana yake huko kanisa ni mbili, ni tatu, ni nne, mchanganyiko maalum. Na pahali nasoma wako wengi, kwetu nyumbani ni wengi. Wacha niseme pahali nimetoka. Boma ni mbili. Ya kwanza ni ile inaitwa na Kisungu latest. Mimi ni mtu wa Mwiki Kasarani. Baada ya hapo nilikuwa nimetoka pahali inaitwa rural area, sababu mzungu aliniambia Kisungu ndio hiyo. Nimetoka huko sehemu ya Gatundu North, area ya Kamwangi, sehemu kubwa ni ya Thika, inaitwa Thika Town, na lakini niambio nikirudi itakuwa Thika City. Alafu kuna mwingine alikuwa anauliza na hana jina, mimi namwachia baraka, maana yake kitabu sina. And keep up the spirit. Jina ni Joseph Gisharu Kamoni. Thank you so much and God bless you all. And thank you choir. Pia barabara hiyo kuna wengine wanahitaji nyinyi, kwa hivyo msikufe roho. Thank you so much.
Good afternoon, church.
Good afternoon.
I'm Ann Kariuki. It's not my first time to be in Lowell. My second time, but it's the first time to be here. I'm visiting with Salome. I'll be back in Kenya by the end of this month. Thank you.
Thank you. Karibuni sana. Tunaweza wabariki kwaya. Okay, so as a reminder, Swahili Mass is at 12:30 p.m. For the 12:30 every Sunday, sorry. English Mass is on Saturday at 4 p.m. and there's also Mass on Sunday at 10 a.m. Please use the cash app provided to make your Shepherd Purse contribution. Look for the dollar sign KCCF Boston with the map of Kenya so that you make sure you're sending your funds to the correct account. There's an announcement from the youth ministry. There will be a youth mass on Friday, the 12th of this month, At 6 p.m., followed by light dinner and discussion on how to prepare well for school. All children and parents are invited to attend. The planning members, youth chaperones, and other youth members are invited downstairs for a meeting today after Mass to finalize the plan. The message was sent by Esther. Thank you, Esther. There will be a memorial Mass on September 13th for the late Father Ignatius Ikunza, who went to be with the Lord in 2010. The memorial Mass is our chance to honor the gift he was to our community. Donations are welcomed for the memorial Mass reception. For the memorial Mass reception, donations can be made through Cash App, $ Liz Betty, and also there's a Venmo account as Elizabeth Gashao Moreithi. Then the Kenyan Catholic community in the East Coast is inviting you for Choir Day of Hope and event on September 27th of this year. Please review flyer for more details. There's a message here, and it's in regard to the Choir Day. As announced in church, I read it as it is. As announced in church last Sunday, the KCCF Andover Choir, in collaboration with Worcester Catholic Community Choir, will host the third annual Choir Day of Hope on Saturday, September 27th at St. Robert Bellarmine, which is here, Parish. We expect our guests to include 10 choirs, also include community members from the respective parishes. Choir Day of Hope is an evangelization opportunity and helps with community building. In this regard, we are kindly appealing for financial support to meet $4,000, which is the event budget. Funds will mainly cover meals and refreshments. How to give. All men can send their funds to Nick Kirui, and details have been shared in the group, the church group, and the Cash App is $ Nick Kirui. All women are sending their funds to Sarah Ihungo. Cash App is $ Sarah Ihungo. And again, the details have been shared on the WhatsApp platform. Cash donations are also welcome during Mass in the next two Sundays, that's this Sunday and next Sunday. Full event details can be found in the attached brochure, including opportunities to place advertisements for those in business. We appreciate your support in making this event successful. Pilgrims of Hope, together and pray. And next Sunday, that's it for the announcement. Next Sunday, Mass will be animated by Saint Bakhita. And that's it for the announcement. Have a blessed Sunday and have a blessed week ahead. Thank you.
Together in prayer. Pilgrims of Hope.
Wako